Hakuna tatizo. Lakini tusipendi mwanangu ajue siri zangu. Unaogopa nini sasa? Kuwa na amani.
Leo yamenikuta.
Anayenipigia simu ni mtu aliyokufa miaka 3 iliyopita.
Yaani unamaanisha huyo mtu ni ndugu yako au?
Hapana, ni mke wangu.
Huenda ndiye anayegonga mlango. Mungu wangu mimi leo.
Tulia. Wacha nikamfungulie, nitajua nani anagonga mlango. Sawa.
Nimegonga sana geti daddy, uko umelala au?
Kumbe wewe ndio ulikuwa unagonga geti?
Yes daddy, it's me.
Sasa umewezaje kuingia ndani?
Sikujua kama geti itakuwa wazi. Nimesukuma tu likafunguka.
Una uhakika geti kama lilikuwa wazi?
Yes daddy, sasa mimi ningewezaje kuingia?
Lakini mbona umerudi mapema sana? Kuna tatizo?
Hapana. Nimejisikia mpweke tu. Sio kwa sababu ndugu yangu amesafiri nimebaki peke yangu.
Sasa kuna mzigo nataka ukanichukulie dukani.
Okay.
Nisubiri.
Baby, acha uoga. Ni kijana wangu amerudi. Sijui kwa nini amerudi mapema.
Unanidanganya.
Kweli nakwambia tena. Lakini kuna sehemu nataka nimtume. Najua atachelewa. Na hata kama atarudi, itakuwa tumeshamaliza kila kitu.
Mapigo ya moyo yanaenda kasi.
Hebu acha uoga bwana.
Leo mzee kaleta demo hapa. Anajifanya anataka kunituma kumbe hana lolote.
Naomba uende makumbusho ukanichukulie suruali ya kitenge.
Dadi bana, sasa mimi suruali ya kitenge naipata wapi? Si mpaka ununue kitenge ushone mwenyewe.
Nenda pale kwenye ile duka kubwa linalotizama na barabara. Utakuta zipo nyingi tu pale. Kama utakosa, nipigie nitakuelekeza.
Haya dadi, sawa. Hivi viatu mbona kama vya mpenzi wangu niko.
Oya, eti hapo kuna nini?
Kuna msichana amezimia pale na wanasema ni mpenzi wake Chike, sijui.
Ah, sawa. Pisheni. Kaeni mbali apate hewa. Amka.
Oya Chike,
Niko nyumbani.
Fanya chap, fanya haraka, njoo chuo. Nasikia mpenzi wako amezimia, fanya haraka.
Eh? Sawa, nakuja.
Ah, ningeshangaa. Kumbe ndio maana mpigia simu zangu hapo KA. Sasa ngoja niwahi.
Kumbe hata sio mpenzi wake Chike. Huyu mshikaji ni muongo, kumbe amenidanganya tu.
Vipi, unajisikiaje?
Mi hata sielewi. Kwa nini kimetokea?
Nimekuta umedondoka chini, sijui chanzo ni nini.
Kikweli sikumbuki chochote.
Hongera sana, Mungu amekuponya.
Asante.
Haleluya! Mungu ni mkubwa.
Kikweli mimi sijawahi kufikia hatua hii. Yaani unashindwa hata kula kwa sababu ya mapenzi.
Sabra, ngoma usijua kuicheza usitolee kasoro. Hujui ladha yake. Hujui jinsi gani nilivyokuwa nasikia raha kumuona Raji mbele ya macho yangu, na hujui jinsi gani najisikia kuwa mbali na uso wake, na kwamba ndo anaondoka simuoni tena.
Raji, ama kweli ameuteka moyo wako huyu kijana. Haya bwana, pole mwaya. Jikaze basi twende ukale hata kidogo.
Wewe nenda ukale tu, ukirudi utaniletea juisi.
Haya, poa.
Nataka niwape siri. Unajua kwa sababu gani naitwa Max? Alafu kwa nini kuna somo linaitwa mathematics? Mimi ndo mwanzilishi wa somo la hesabu. Msibishe. Kabla ya hesabu kuitwa mathematics ilikuwa inaitwa Maximilian. Tukaja kugombana kwenye hesabu moja tu. Na nataka niwaoneshe hesabu yenyewe ilikuwa hivi. 1 plus 9 is equal to 1. Watch. 1 9 8. Watch.
So we take letter O, letter N, and letter E. 1. Question proved. Tulibishana, wako wananibishia kwamba 1 jumlisha 9 jumlisha 8 sawa sawa na 1, wakabisha. Na hapa ndicho chanzo cha hesabu kuwa ngumu.
Wewe mbona umenipigia simu na mpenzi wangu amezimia? Alafu nimeuliza nikaambiwa sio yeye.
Samahani bosi wangu, hata mimi hizo taarifa niliambiwa tu na mtu, kwa hiyo hata nilikuwa sina uhakika nazo.
Na kwa nini umetoa taarifa ambazo hauna uhakika nazo?
Punguza jazba sasa, ndio maana nimekwambia samahani ndugu yangu.
Sasa sikia nikwambie. Mtu pekee anayejua mimi na date na Irene ni wewe. Sasa ole wako nije nisikie umemwambia mtu mwingine, tutagombana.
Manake watu wengine wasifahamu kwamba una date na madam wengine. Kwa na amani, sitamwambia mtu.
Sasa ole wako.
Mazingira.
Jaribu kupunguza umbea, utakuja kuumia siku moja.
Usijali bosi wangu, mtumishi wangu wenyewe, bosi mkurugenzi kitambi, meneja. Samahani, tumbo zito.
Niko.
Vipi baby, mbona unaniangalia sana?
Ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa kantini nakula.
Ulirudi saa ngapi? Na kwa nini hujaniambia kama umesharudi?
Sikutaka kukusumbua. Na njaa ilikuwa inaniuma sana, ndio maana nikaona bora tu nikale. I'm sorry babe.
Una uhakika na unachokisema?
Ndio.
Umekula chakula gani?
Nimekula chips kuku tu.
Sawa. Nataka tuende kantini nikamuuliza alikuuzia chakula.